An kulli ma la yurdhi Allah, yani akahifadhi ulimi wake, viungo vyake na moyo wake kutokana na kila ambacho kilichokuwa hakimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yaj'ala ta'alluqati hadhihi al-a'dha bima yuhibbuhu Allah wa yarda, na akajalia mafungamano ya hivi viungo na yale ambayo anayapenda Allah na anayoaridhia. Manake mahusiano na mafungamano, taalluqat, yani mafungamano na mahusiano, hadhi al-a'dha, na viungo hivi, bima yuhibbuhu Allah wa yarda, akavifungamanisha na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda na anayoyaridhia. Wa idha alima, basi atakapotambua, bi anna Allah ghaniyun, ya kwamba Allah yeye ni ghaniyun karimun, tena ni mkarimu, barrun rahimun, tena ni mwema Allah subhanahu wa ta'ala, tena ni rahim, wasi'ul ihsan, ni mkunjufu wa kufanya ihsani Allah. Maana yake kwamba ni mwenye wasaa katika ihsani, na Allah ihsani yake siku zote kwa waja wake ni mwenye kuwafanyia ihsani waja wake. Hakuna hata siku moja Allah alomdhulumu mja wake au aliokuwa amemnyima mja wake, ila mja tu yeye anakuwa hajui, isipokuwa mwanadamu au kiumbe, yeye pale anapotaka ndo anataka pale pale. Labda ana shida ya kuwa apate milioni 1 au milioni 2, au ana shida ya kitu chochote kile, basi anataka pale pale apate. Lakini kumbe Allah anaujua muda ambao ulikuwa sahihi ya yeye kumpa kile ambacho anachokihitajia. Lakini mja sasa hayo anakuwa hayafikirii. Muumini ambaye mwenye kumjua Allah na mwenye kutambua sifa za Allah na mwenye kutambua majina ya Allah, huyu anakuwa anafanya nini? Anakuwa anajua kwamba mimi tayari nimemwomba Allah na ninayakini Allah atanipa, bado tu muda hujafanya nini, haujafika. Kama vile ambavyo tunavyozungumza siku zote katika jambo la mtu kuoa, kuolewa. Mtu atatafuta mwanamume mke, atakwenda mashariki, atakwenda magharibi, atakwenda kusini, atakwenda kaskazini, anatafuta mke ambaye alikuwa sahihi ya kwamba yeye huyu ndo anajua kwamba mimi atakuwa ndio mama watoto wangu, atakuwa mke wangu ambaye nitakayeanza naye maisha. Atakwenda huku, atakwenda kule, lakini kumbe yule mke alikuwa ameandikiwa yuko jirani yake, haijafika muda tu. Na inawezekana mzazi wake akamwambia sasa, mimi naona hapa mtaani kuna kijana ametulizana, na hisi mwanangu huyu ndo anakufaa. Mimi baba sasa kuwa mtaani sasa sitaki sana kusikia habari hizo. Simefahamu. Mimi bora nikaoe mbali yani. Inatokea sababu ndogo tu, akesha baba mimi nahisi tukaoe pale pale. Wewe si ulisema utaki? Mimi naona tuoe pale pale. Sitaki sehemu nyingine. Kumbe ulikuwa hujafika nini? Haujafika muda. Muda ukifika na Allah alikadiria, basi linakuwa inama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Naam, fa inna hadha yujibu lahu quwwata ar-raja. Kwa hakika jambo hili linawajibisha kwamba yeye awe na nguvu ya matarajio katika kumtarajia Allah subhanahu wa ta'ala. Warajau, na matarajio, yuthmiru anwaa al-ubudiyyati, linazalisha zile aina za ibada adh-dhahira wal-batina, zilizokuwa ziko wazi na zilizokuwa zimejificha, bihasabi maarifatihi wa ilmihi, kwa kutegemea ule utambuzi wake ambao mja anatambua na ile elimu yake ambayo yeye anafanini alikuwa ameijua ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Maarifa yake kwa makubwa na elimu yake kwa kubwa, ndiyo matarajio yake yanakuwa ni makubwa. Lakini elimu yake ikiwa ndogo na maarifa yake kwa ni madogo, ndiyo matarajio yake yanakuwa ni madogo. Na mtu yoyote ambaye umekuta matarajio yake ni madogo, maana yake elimu yake ya kumtambua Allah ni ndogo. Sijui umefahamu? Elimu yake ya kumtambua Allah ni ndogo, na ndio maana shetani akamchezea mpaka matarajio yake akawa ni madogo. Na ukimwona mtu hana matarajio kabisa kumtarajia Allah, ukimwambia mtegemee Allah, mwelekee Allah, mpaka tufike huko tena, acha Allah mwenyewe anajua kama yeye ana shida. Kwa hiyo anaenda kumshirikisha Allah. Sasa huyu hana matarajio ya kumtarajia nani? Kumtarajia Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake amefeli, hana elimu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha alima bikamali llahi wa jamalihi, na atakapotambua mja kutambua ukamilifu wa Allah wa jamalihi, na ule uzuri wake Allah subhanahu wa ta'ala, au jabalahu hadha mahabbatan khasa, basi itamwajibishia mapenzi haya ambayo yalikuwa khasatan, yalikuwa maalum, wa shauqan adhima, na shauku ilikuwa kubwa, ila liqa'i llahi, katika jambo la kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, itamwajibishia jambo hilo. Yani mtu ambaye mwenye kutambua ukamilifu wa Allah na kutambua uzuri wake Allah subhanahu wa ta'ala, basi jambo hili litamwajibishia yeye huyu mja kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na Yeye mwenyewe vile vile kuwa na shauku ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mazingatio yapo mja kupendwa na Allah. Sijui umefahamu? Mazingatio yapo mja kupendwa na Allah. Inawezekana sisi sote hapa tukasema tunampenda Allah, sijui umefahamu? Lakini je, ndio Allah sisi anatupenda? Hili ni swali ambalo kila mmoja ajiulize. Mimi nikiulizwa nasema nampenda Allah, lakini je, Allah yeye ananipenda mimi? Sijui umefahamu? Yaani kaa jiulize hili swali. Ikiwa nakupenda alhamdulillah. Sasa nitajuaje kama ananipenda? Sijui umefahamu? Hilo ni swali ambalo gumu kutojua, lakini kwamba wewe kwa kule kukupa taufiki Allah ukawa unayafanya yale ya kumtii yeye. Yaani hizi ni ishara na ndiyo athari zake za kuonyesha kwamba Allah anakupenda. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, mtu ambaye Allah anamtakia kheri basi humpa utambuzi wa dini. Yani Allah kuchunga chunga ukawa unahudhuria katika majalisi ya elimu na kile unachokijua na wewe ukawa unasaidia wenzako kwa ikhlasi, basi ni katika ishara ambayo Allah kwa anafanya nini, anakupenda. Lakini siku ukiondoka katika majalisi za elimu akesha ukawa huna habari kabisa na masala ya dini, elewa kwamba Allah anakuchukia yani, kwa maana wewe umekosa mapenzi ya kupendwa na Allah. Sasa kuna watu maprofesa, kuna watu sijui ma PhD wanazalisha maetamu huko, wanazalisha sijui makorokoro gani lakini hawana habari na dini. Alhamdu ukimsimamisha isome hawezi kuisoma. Mwingine kaambiwa, yani vitu vya kuchekesha kabisa. Kapatwa na matatizo mmoja, akaambiwa bana wewe jitahidi amka usiku swali, akesha alfajiri jitahidi upate kablia maswala ya alfajiri uswali kwa jamaa. Basi Muislamu huyo akamwambia yule ustazi, ustazi mimi naomba bora unifanyie wewe tu hayo. Simefahamu. Yani yeye anasema yani kwamba anamwambia ustazi bora mimi naomba unifanyie wewe tu, maana mimi kuamka asubuhi sasa ngumu kidogo. Simefahamu. Kwa hiyo yani swala alfajiri ustazi aswali kwa ajili yake, kablia aswali kwa ajili yake, na usiku aswali kwa ajili yake. Simeelewa. Na mtu ana PhD yani. Mtu ana PhD. Sasa sijui PhD ya sampuli gani hiyo? Nasallallahu alaihi wasallam. Mtihani. Allahu musta'an. Wa hadha yuthmiru anwaa kathiratan min al-ibada, na jambo hili linazalisha aina nyingi sana katika aina za ibada. Wa bihadha, na kwa ajili hii yu'lam, inajulikana anna al-ubudiyyata kullaha, kwamba jambo la kuabudia, kumwabudia Allah lote jambo hilo raji'atun, lenye kurejea ila muqtadayati al-asma'i was-sifat, narejea katika yale yanayohukumiwa na asma'i was-sifat. Na al-muqtadayat manake ndio zile zinazojulikana al-madlulat, manake zile maana za ndani zilizobebwa na majina ya Allah na sifa zake ndio zinaitwa muqtadayat, manake vile vinahukumia yale yanayohukumia majina ya Allah na sifa zake. Yaangalie hayo katika Miftahu Dari Saada Ibn Qayyim katika sahifa ya 424 mpaka 425. Wanzur nahwahu biawsa'i minhu fi alfawaid, na angalia vile vile mfano hayo kwa wasaa wake katika kitabu Alfawaid lahu, ambacho vile vile ni chake yeye nani, al-Alama Ibn Qayyim. Na al-Imam Ibn Qayyim lahu muallafatun idda, ana tungo nyingi sana ambazo alizokuwa ameziandika. Na wewe kila utakapokuwa umekiona kitabu cha Ibn Qayyim na ukawa una uwezo wa kununua, nunua kitabu. Umefahamu? Nunua kitabu, weka. Safari ya elimu ni safari ndefu sana, na itakufanya kwamba katika masala ya elimu upige hatua iliyokuwa ndefu sana. Na katika riski ambayo unaipata kwa siku, eka saa kwamba mimi hii ni amount fulani niweka kwa ajili ya kununua kitabu. Umefahamu? Kwa sababu tayari wewe unatakana uje kuwa ni alimu mkubwa. Sio ni miji yetu imekufa. Mtu akishakujua babu majaa basi tayari kishakuwa alimu. Na misikiti mingi watu wa bid'a, wewe itembelee tu, utamkuta mtu kakaa anawapitisha babu majaa, siku 10 hajaja. Mlango mmoja lakini siku 10 hajapita. Akesha akijapita anasema tumefika wapi? Ah, tushapasahau, tunaanza upya. Simefahamu. Kwa hiyo anaanzisha upya tena, akesha baadaye kwamba hajalini tena hivyo hivyo. Sasa mwisho wa siku mwalimu pia hapiti yani. Simefahamu. Sasa ni miji ambayo unaikuta kwamba imekufa, inahitaji ipigwe takbira 4. Sasa inahitajika hii miji tuifufue kwa elimu, tusome sana, tuhakikishe kwamba sisi tunanunua vitabu vingi sana na tukae katika misingi ya kielimu, kwa maana tujitahidi hasa katika jambo la kusoma mpaka pale kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakapotuchukua. Kwani mwisho wa elimu ni nini? Mwisho wa elimu maana yake kwamba usome kitu kifahamu na muabudie Allah kwa elimu. Sasa si wengine wanasema kwamba ukhalifa kwanza, Elimu baadaye. La, watu wakifahamishwa tauhidi, watu wakifahamishwa misingi ya elimu ya dini na kila mtu akafahamu, basi huo khalifa wenyewe utakuja wenyewe. Simefahamu? Kwani viongozi wanaowekwa madarakani wanawekwa na nani? Ni Waislamu. Na hao ambao wanawaweka wanakwenda kupiga kura ni watu ambao kwamba wao hawafahamu Uislamu, pamoja na kwamba ukiwakuta katika maskani zao anasema sisi ukija kwa Uislamu hapo tubabaishi, ukija kwa stori za kidunia tubabaishi. Kumbe ni katika majuhali wakubwa kabisa wafahamu Uislamu. Sababu wakiufahamu Uislamu basi wataachana na zile hali. Sasa ikiwa watu 10 baada ya kufahamishwa wakaachana na hali hizo za kidunia, na wengine 10 wakaachana na hali hizo, mwisho wa siku watu watasema kumbe hii demokrasia yote ni ukafiri yani. Sasa kumbe sisi tunataka turudi katika misingi ya Uislamu. Watu wakirudi katika misingi ya Uislamu, kijiji kinabadilika na watu wanahukumiana Kiislamu. Na ndivyo ambavyo watu wanatakana kwamba wawe katika hali hiyo. Fa idha arafa al-abdu, basi mja atakapotambua rabbahu, kumtambua Mola wake, almarifata alhaqiqiyya, maarifa ya hakika, almatluba, tena yenye kutakiwa, asalima, ambayo ilikuwa imesalimika, min turuki ahli zaigh, kutokana na njia za watu wa upotovu, kutokana na njia za watu ambao wa upotovu ambao walikuwa wamepotea, fi maarifati llahi, katika jambo la kumtambua Allah, wallati tubna ala tahrifi alasma, na njia ambazo panajengewa katika kubadilisha majina ya Allah, wasifat, na vile vile sifa zake, au ta'tiliha, au kuyabadilisha vile vile. Lakini ta'til kubadilisha katika upande wa maana, zile maana wakaziondosha katika ule uhalisia wake. Na wako wengine walisema ta'til maana yake kwamba wakalifanya mujarrad wa jina tu, wakalitoa maana yake, wakaliondosha maana yake. Simefahamu? Ndio maana ya ta'til. Kwa lugha nyingine inaitwa negligible. Wengine wakiambiwa negligible wanafahamu haraka sana, hususan wale ambao walikuwa wamesoma physics form 5 form 6 au walisoma masomo mengine ya kisekula, wakiambiwa negligible wanafahamu kwa sababu kule kwenye physics kuna air resistance is negligible, ipo lakini tunaileti sasa na zero, haileti athari yoyote. Sijui umefahamu? Yaani tunaifanya kwamba ni sasa na zero, haileti athari yoyote. Kwa hiyo na haya majina ya Allah na wao wakafanyia nini? Waka neglect, wakasema samiu bila sami'i, basiru bila basari. Sijui umefahamu? Yaani wakasema kwamba yeye tunamuita Samii lakini hana usikivu, yani wakaondosha ile maana. Sijui umefahamu? Wakaliacha jina tu kwa maana wao hawaathiriki na chochote katika ile maana ambayo inajulishwa na ile jina. Ndiyo maana ya ta'til. Au takyifiha, au akaleta kaifia, au tashbihiha, au akaishabihisha. Faman salima min hadhihi almanahiji alkalamia, basi yoyote ambaye atakayesalimika na manhaji hizi za watu wa falsafa, manake manhaji za kifalsafa ndio hizo zinaitwa manahijul kalamia, manhaji za watu wa falsafa. Wengine ile falsafa pia hawalipati yani kulitamka, watu wa kalamu, watu wa maneno yani. Yake mwingine akiambiwa hebu tamka falsafa, utamkuta fake tanguliza hii kairejesha, hii kaifanya nini, sijui umefahamu Salsafa wengine watasema salsafa, falsafa. Haya, kwa wewe ni katika hao basi utafanya mazoezi mwenyewe kwa siri, asikujue mtu yani. Naam, anasema albatila, ambayo ilikuwa batil, allati hiya fil haqiqa, ambayo kiuhakika a'zam, ndiyo ambayo ilikuwa jambo kubwa sana, au ndio njia ambayo ilikuwa kubwa sana, ma yahulu baina al-abdi wa baina ma'rifati rabbi, ndio njia au ni jambo ambalo kwa kubwa ambalo lenye kuzuia baina ya mja na jambo la kumtambua Mola wake. Ukimwona mtu amtambui Mola wake, fahamu kwamba hapo kumeingia vitu ambavyo vilikuwa sivyo vya watu wa falsafa, ndio ambavyo vilikuwa vimefanya nini, vimeingia. Wa adhamu ma yunqidhu al-iman, na ndio jambo ambalo kwa kubwa lenye kupunguza imani, wa yudhaifu, na lenye kudhoofisha imani. Wa arafa rabbahu, hapo sentence nyingine imerejea wapi? Sentence hiyo imerejea kule, fa idha arafa al-abdu rabbahu. Sijui umefahamu, umeelewa? Wa arafa rabbahu, na akamtambua Mola wake bi asma'ihi alhusna, kwa majina yake ambayo yalikuwa mazuri, wa sifati alula, na sifa zake ambazo zilikuwa ni nzuri, allati, majina ambayo na sifa ambazo taarafa biha, Allah amejitambulisha yeye mwenyewe, amejijulisha yeye mwenyewe, ila khalqihi, kwa viumbe wake, kwamba mimi Mola wenu nasifikana kwa sifa hii hii hii, mimi Mola wenu naitwa kwa majina haya haya. Akajitambulisha Allah kwa majina yake na sifa zake kwa viumbe wake, wallati waradat fil kitabu wa sunna, Na yale ambayo yalikuja katika kitabu na sunna. Wafahimaha ala manhaji salafi salih, na akafahamu hayo katika ile kwa manhaji au juu ya manhaji ya salafi salih. Faqad wuffiqa li'a'zami asbabi ziyadati al-iman, basi kwa hakika mtu huyo amewafikishwa kwa ile sababu iliyokuwa kubwa kabisa katika sababu za kuzidi imani. Kwa maana mtu akiwa katika hali kama hiyo anakuwa amewafikishwa katika hali ambayo ilikuwa kubwa sana ya kuzidi imani. Fa fi sahihain waqad sahha anin nabii, na kwa hakika imesihi kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam al-khabar, kumesihi khabari anna lillahi 99 isman, ya kwamba Allah ana majina 99. Man ahsaha, yoyote ambaye atakayadhibiti majina hayo akayafanyia kazi, ndio maana ahsaha, kanat sababan fi dukhulihi aljanna, inakuwa ni sababu ya yeye kuingia peponi. Fa fi sahihaini, basi katika sahihi mbili, sahihi al-Bukhari na sahihi Muslim. Baadhi ya kati inawezekana ukaambiwa, anawezekana kwamba qala al-Imamu al-Bukhari wal-Imamu Ibn Hibban fi sahihaihima, hiyo inakuwa min babi taghlib, simefahamu? Kwa sababu al-Imam Ibn Hibban anayo sahihi Ibn Hibban, lakini si kwa maana hadithi iliyokuwepo katika Ibn Hibban itazingatiwa kama vile ambavyo ilivyokuwepo katika sahihi al-Bukhari, sijumeelewa? Haitozingatiwa hivyo. Au akasema qala al-Imam al-Bukhari wal-Imam Ibn Khuzaima fi sahihayhima, sio kwamba sahihi Ibn Khuzaima hadithi iliyokuwemo katika kitabu hicho itazingatiwa kwamba mzingatio kama uliokuwepo katika nini, sahihi al-Bukhari. Au anawezekana akasema qala al-Imam al-Bukhari wal-Imam an-Nasai fi sahihayhima, simefahamu? Sio kwamba hadithi iliyokuwepo katika Sunan an-Nasai itazingatiwa kwamba sawa na mzingatio uliokuwepo katika nini, katika sahihi al-Bukhari, bali ni katika mimbabi taghlib. Naam, anasema fa fi sahihaini, katika sahihi mbili. Sasa hiyo sahihaini hapo maana yake sahihi Bukhari na sahihi Muslim. Min hadithi Abi Huraira, kutokana na hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam, inna lillahi 99 isman mi'atan illa wahida, Allah na majina 99, 100 isipokuwa moja. Man ahsaha dakhala aljanna, yule ambaye atakayadhibiti majina hayo basi ataingia peponi. Anasema walaysa almuradu, wala sio makusudio, walaysa almuradu, wala sio makusudio. Maneno hayo atataja msemaji wake ni nani, simefahamu? Na hii ni katika sigha au katika sanii, katika baadhi ya wanachuoni wanofanya. Inawezekana maneno akaleta pap, ukiyasoma yale maneno utaona kama ni maneno ya mtunzi wa kitabu ambao alikuwa amenini ameyasema. Na ndio wengi katika hususan watu ambao walikuwa hawana taratibu, hawajafahamishwa namna ya kusoma vitabu, ndio anasema amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, hususan watu wa bid'a. Simefahamu? Anaweza akachukua maneno hivi, kumbe inawezekana Sheikhul Islam alikuwa akielezea mapote ya watu wa bid'a kwamba katika miji fulani watu wanafanya hicho, wanafanya hicho, wanafanya hichi. Simefahamu? Mwisho huko anatoa hukumu kwamba hili jambo ni katika mambo ambayo yanakwenda kinyume, au mwanzo ameeleza hivyo, mwisho wake anakuja kutoa hukumu hiyo. Lakini sasa kutokana na wao wamefanya nini? Wamekosa uslubu wa kufahamishwa kwamba hichi kitabu kinasomwa hivi, hichi kitabu mtu anatakana asome hivi. Kwa mfano kama hapo, umefahamu hayo maelezo, anasema walaysa almuradu, na sio makusudio bil ihsai addaha faqat, sio makusudio kwamba jambo la kudhibiti kwamba ni kuhesabu yale majina, la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano mpaka kufika 99. Simeelewa? Au mtu akayahifadhi, kwa sababu hiyo ahsaa kudhibiti vile vile kuhifadhi mpaka akafikia 99 akahifadhi majina, sio makusudio yake hivyo. Li'annahu qad ya'udduha alfajir, kwa sababu huenda akahesabu mtu muovu hayo majina. Wa innama almurad, na kwa hakika si vinginevyo makusudio alamalu biha, ni kufanyia kazi yale majina ya kufanyia kazi. Tunawezekana akahifadhi hata na lau kwamba ingelikuwa tunasoma sisi hadithi kwamba mtu kaburini ataulizwa maswali, man rabbuka, ma dinuka, ma taqulu fi rajuli alladhi bu'itha fikum. Simefahamu maswali hayo. Sasa mtu mwingine inawezekana akasema kumbe ukifaulu maswali hayo wewe ndio katika minal faizin. Maana ukijibu maswali hayo basi tayari umeokoka katika kituo kile.
Sasa mwingine akasema hebu nipe maswali na majawabu yake. Kuswali haswali, kufunga hafungi, hana ibada yoyote wala hana mambo yote utiifu. Sijumeelewa? Lakini yeye ana nini? Anayafanyia kazi maswali hayo. Marabbuka, ma dinuka, ma taqulu fi rajuli alladhi bu'itha fikum. Sijumeelewa? Sasa akayafanyia kazi, akayaliatizi, sio? Akaliatizi yani. Akakeshea. Wewe unafikiria akifika huko ataweza kujibu? Hawezi kujibu. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, Allah anathibitisha tu wale ambao walikuwa wameamini kwa kauli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah, katika maisha ya kidunia na maisha ya akhera. Wa yudhillu Allahu dhalimin. Mbona haya ilivyokuja huko, wa yudhillu Allahu dhalimin, atawanyima watu ambao walikuwa nani? Madhalim, hatowapa hata kama ikiwa umekulia tizi hayo majina, atawanyima. Hawatakuwa kwamba ni wenye kunini, wenye kupata ufiki kwa ya nini. Sasa hapo akaweka nambari, akakwambia Fathul Bari. Umefahamu? Angalia katika Fathul Bari juzuu ya 11 ukurasa 226, wa huwa min kalami al-Asili, nao ni katika maneno ya al-Asili. Umeona juu kwa haja kueleza kabisa, chini amekuja kuwekea kwamba ni maneno ya al-Asili. Umefahamu? Kuonyesha kwamba huu ni katika mweko vile vile wa nini, wa maneno. Na baadhi ya kati vile vile inawezekana mtunzi wa kitabu akawa haya maneno yeye mwenyewe anakusudia kusema maneno mithili ya haya, lakini akasema acha niweke maneno ya alim fulani, akisha iwe ni maneno yangu. Umefahamu? Ukiangalia katika Al-Qawl al-Mufid fi adillati at-tauhid ya al-Imam al-Wasabi, unakuta maneno ya al-Imam al-Tahawi yeye ameyaweka, ameyafanya kama ni maneno yake. Sijimefahamu? Lakini sasa unajuaje? Kwa kule kusoma vitabu. Na ndio maana wanachuoni huna cha kuwadanganya. Yaani sijui mtu akatunga hadithi akaiweka inajulikana. Sijui mtu akaiba maneno akaiweka inajulikana. Sijui umefahamu? Yaani kila utakapopita wewe, kwa sababu watu wanasoma, na wallahi ikiwa na kawaida ya kusoma vitabu, ikiwa na kawaida ya kusoma vitabu, kuna mambo ambayo yatakudhihirikia wewe, wengine hatawadhihirikia. Sijui umefahamu? Yaani ikiwa una kawaida ya kusoma vitabu, unasoma vitabu, unasoma vitabu, yaani wewe muda wako mwingi unapitia vitabu, unasoma vitabu, kuna vitu ambavyo vitakudhihirikia wewe, wengine havitowadhihirikia. Kwa sababu kila ukisoma kitabu ndio unajua pia unajua kubainikiwa, kumbe hata nani fatawa yake ametegemea hapa, sijui nani nini yake ametoa hapa, sijui nani. Unajua vitu vingi sana kwa jambo la kusoma vitabu. Fala budda min fahmi al-asma'i was-sifat. Fala budda min fahmi al-asma'i was-sifat, hapana budi kufahamu majina na sifa, wa maarifati ma tadullu alayhi min maani, na vile vile kutambua yale ambayo yatakayojulisha juu yake min maani, katika maana, hata yatasanna alistifadatu tamma, mpaka yatasanna bimaana yatahayau au yatayassaru, manake mpaka manake paandalike au paepesike kupata faida atamatu ambako kulikuwa kumetimia biha, kwa hizo maana ambazo zilizobebwa katika majina ya Allah na sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana hata yatasanna alistifadatu, mpaka manake paepesike kupatikana faida atamatu ambako kulikuwa kumetimia biha, kwa hizo maana au kwa hayo majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Abu Umar, amesema Abu Umar At-Tamalakandi, At-Talamaki, yani majina kidogo yanakosea Kiarabu hasa, ndio maana anakuwa na ugumu. At-Talamanki, nafahamu, nasoma At-Talamanki. Asema qala Abu Umar At-Talamanki, amesema Abu Umar At-Talamanki, min tamami al-ma'rifa, kama mfano sisi majina yetu huku au mtu majina yake katika sehemu tofauti tofauti yanatokea, simefahamu. Kabila lake linakuwa kugeuka kwa la Kiarabu linakuwa na shida, mengine yanakuwa mepesi, mengine yanakuwa yana shida sana. Makonde sijui itasemaje lakini katika hao Makonde pia wana makabila yao, sio? Wengine almakwa, makwa, makuya au vipi? Kwa hiyo hiyo inakuja kidogo makui. Mtu akiona anakaa jina la Kiarabu kumbe ni jina la Kiswahili, simefahamu. Mengine anakuja, mengine kidogo yana shida kuweza kuyatoa katika sehemu fulani kuyapeleka sehemu nyingine. Mmoja yeye Tabora, basi akajiita tu Tabari, simefahamu. Tabora akaiweka katika Tabari, simefahamu.
Yani akilinganisha Tabora, yani ile Tabora, Taburi, Tabora. Kwa hiyo akaona Tabora na Tabari sasa, kwa hiyo akajiita Tabari. Umefahamu? Naam, asema min tamami almaarifa, katika ukamilifu wa maarifa. Asema min tamami almaarifati bi asma'i llahi ta'ala wa sifatihi, miongoni mwa ukamilifu wa kutambua majina ya Allah subhanahu wa ta'ala wa sifatihi, na sifa zake, allati ambazo yastahiqu biha ad-da'i, ambayo anastahiki yule mlinganiaji au muombaji, walhafidh, na yule ambaye alikuwa hafidh. Ma qala Rasulullah, ni yale ambayo alosema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Almaarifatu bil asma'i was sifat, kutambua majina ya Allah na sifa. Wama tatadammanu min alfawaid, na yale ambayo yanakusanywa katika zile faida, manake na yale ambayo yanakusanya hayo majina ya Allah na sifa katika faida. Watadullu alayhi, na ikajulisha juu yake, min alhaqaiq, katika zile, katika nini, katika yale mambo ya hakika. Mtume amesema wapi? Pale aliposema inna lillahi 99 isman mi'ata illa wahida man ahsaha. Tumefahamu sasa hapo adai manake muombaji mwenye kuomba kwa majina hayo, walhafidh, na yule mwenye kuyahifadhi majina hayo, ndio hapa nakusudiwa hapo. Umeelewa? Anasema wa man lam ya'lam dhalik, na yule ambaye alikuwa hajui hayo, lam yakun aliman limaani alasma'i, basi huyo hatakuwa kwamba ni mjuzi wa kutambua zile maana za majina, wala mustafidan, wala kuwa ni mwenye faida, bidhikriha, kwa kule kutaja kwake, ma tadullu alayhi min almaani, yale ambayo anajulisha juu yake katika nini, katika zile maana. Kwa leo fikeni hapo, tukija biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kuondokea. Waqad dhakara Ibn Qayyim, na kwa hakika ametaja al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu taala liihsaiha thalatha maratib, ambazo hizo ndio tutakuja kuziona biidhnillahi subhanahu wa taala. Allahu a'lam.